Wanasayansi, madaktari wanahangaika kutwa kucha, juhudi zinagonga mwamba, hakuna dawa. E Bwana, tunakufa tuone huruma. Tunaomba Mungu Mwenyezi, ingilia kati kwa uwezo wako wote. Macho yao uyafungue, fanaka ipatikane Bwana, tunakuomba.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisko katika mzunguko mpya wa katekesi unaoongozwa na kauli mbiu uponyaji wa ulimwengu, Jumatano tarehe 19 Agosti 2020 amekita tafakari yake hasa kuhusu upendeleo kwa maskini na fadhila ya upendo. Amesema kwamba janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona limepelekea umaskini mkubwa wa kuanikwa bayana na ukosefu wa usawa sehemu mbalimbali za dunia kudhihirika hadharani. Gonjwa hili halibagui wala kuchagua kati ya maskini na tajiri. Wale wote wanaokumbana nalo uso kwa uso wanakiona cha mtema kuni. Jambo la kuhuzunisha ni kuona kwamba kumekuwepo na pengo kubwa kati ya maskini na matajiri na ubaguzi umeongezeka maradufu duniani. Changamoto ya virusi vya korona inahitaji kwanza kabisa kupatiwa tiba mwafaka, kwani virusi vya korona hata kama ni vidogo kiasi gani vimeipigisha dunia magoti. Baba Mtakatifu anasema kirusi kikubwa zaidi kinachopaswa kuvaliwa njoga ili hatimaye kupatiwa tiba mwafaka ni ukosefu wa haki jamii na fursa sawa, ubaguzi pamoja na ukosefu wa ulinzi kwa maskini na wanyonge katika jamii. Jibu makini linalotolewa mintarafu mwanga wa Injili ni kukataa katukatu uchoyo na ubinafsi kwa kuonesha uzuri wa Injili unaotoa upendeleo na kipaumbele cha pekee kwa maskini walio wadogo kabisa, wale ambao jamii inawatupilia mbali na kuwageuzia kisogo. Upendeleo kwa maskini si suala la kisiasa, bali ni kiini cha Injili ambacho kinachota utajiri wake kutoka katika fumbo la umwilisho linalopata utimilifu wake katika fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu kutoka kwa wafu, na kama kiini cha habari njema ya wokovu. Kardinali Konrad Krajewski, mtunza sadaka mkuu wa kipapa, amesema Wasamaria na watu wenye mapenzi mema wanaendelea kuitikia wito wa upendo na mshikamano wa udugu wa kibinadamu kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko kama sehemu ya mchakato wa mapambano dhidi ya virusi vya korona, hasa kwa kusaidia nchi maskini zaidi duniani. Takwimu za maambukizi ya virusi vya korona nchini Brazil hadi kufikia tarehe 20 Agosti 2020 majira ya saa 1:30 za asubuhi kulikuwa na watu 3,460,413 waliokuwa wamekwisha kuambukizwa gonjwa la korona. Wagonjwa waliofariki dunia ni 111,189. Waliolazwa hospitalini ni wagonjwa 2,615,254. Ni katika muktadha huu, ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, anasema Kardinali Konrad Krajewski, Baba Mtakatifu Francisko ameguswa sana na mahangaiko ya watu wa Mungu nchini Brazil na kuamua kuwapatia zawadi ya mashine 18 za kupumulia kwa ajili ya huduma kwa wagonjwa waliowekwa kwenye uangalizi maalumu. Huu ni msaada uliotolewa na asasi ya kujitegemea ya Hope Onlus inayotekeleza dhamana na wajibu wake hasa katika sekta ya elimu na afya kwa kutoa vifaa tiba ili kuokoa maisha. Utaratibu wa kugawa vifaa hivi kadiri ya mahitaji ya watu wa Mungu ni dhamana ambayo inatekelezwa na ubalozi wa Vatican nchini Brazil, upendeleo wa pekee ukiwa ni maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.
Tunakukabidhi maisha yetu, kuweza kwetu na kushindwa kwetu, yote Viwe mikononi mwako, utujalie imani, matumaini, wema na utulivu. Tukusadiki wewe pekee na kutegemea uwezo wako mwema mkuu wa ajabu. Tusimame imara katika imani, tusiombe bali tuzaliwe upya kwa ushindi.